Sasa nataka niongee kidogo, vitu gani vinatokea unapookoka? Faida gani unazipata? Sawa? Faida gani unazipata? Jambo la kwanza, unakuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 5:17 inasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kunakuwa kiumbe kipya. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa iko hivi, kila aliyeokoka, kila ambaye ni Mkristo, kila ambaye amempa Yesu maisha yake, amekuwa ni kiumbe kipya. Sawa? Hajasema ni toleo jipya, amesema ni kiumbe kipya. Toleo jipya maana yake, mfano ukienda kwenye magari Vitz, kuna Vitz zile za zamani, kuna Vitz za mpya, sio? Au RAV4, kuna RAV4 zile za watoto old model, kuna RAV4 nyingine, kuna RAV4 nyingine ziko kama ndege. Sawa? Ni matoleo mapya lakini aina ile ile. Sasa hapa hajasema wewe ni toleo, anasema utakiwa kiumbe kipya. Maana sasa ni kitu kipya ambacho duniani hakija kuexist. Hakija kuwepo. Unakuwa ni mtu lakini ndani yako kumebadilishwa. Kumewekewa kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi na ni bora zaidi kuliko kile cha kwanza. Mfano, ukienda kwa mashindano ya magari, huwa hata ukigugu kwenye mashindano ya magari, kuna mwingine anataka ingia kwenye mashindano ya magari na gari la zamani kabisa, tuseme labda limetengenezwa labda mwaka 89 huko. Tunajua haliwezi kwenda kuwa bora kama la mwaka jana au gari limetengenezwa mwaka huu 2021 na 22. Kwa ukichukua gari la 2021 ukachukua na gari la mwaka 89, unajua kwamba ile 81 kwenye mashindano lishike namba moja kuliko lile, si ndio? Ile wanachukua ni nini? Anachukua gari la zamani, analibadilishia engine. Anaweza akatoa gari akaweka engine ya jet. Likiingia barabarani dakika moja liko kule. Hawezi kulifikia. Na kumbuka mkangafu wangu na gari moja ni mkangafu. Mkangafu wangu nilikuwa ni Carina. Carina GT. Ukiweka barabarani hawezi kushindanisha na Carina nyingine zote. Sababu injini yake ni RAV4, sio ya Carina. Kwa nje inaonekana ni Carina. Ukiangalia ni Carina tu ni Carina. Ikiwa barabarani unasema hii ni Carina tu. Kwa ukipanga na Carina nyenzake zikianza safari hawezi kuigusa. Ile nilikuwa nikisafiri nayo unasikia raha. Mlima inaupanda kama vile tambarare. Kwa sababu injini yake ni ya kitu kingine. Tunaelewana? Kwa sababu mtu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale yamepita. Sasa maana nini? Kuna namna fulani ambavyo vitu vilivyokuwapo viliondolewa, Mungu akadeposit vitu vingine vipya ambavyo vinakuja kubadilisha kabisa mwenendo mzima wa maisha ya mtu. Sawa? Anasema ya kale yamepita, maana nini? Kwamba kama ni gari umebadilisha injini. Sawa? Tuseme Passo au Vitz ukaiwekea engine ya Range Rover, Range Rover Sport. Sawa? Ikawa na uwezo wa kubeba ile engine. Ikiingia barabarani, ita speed itakayotembea nayo na mungurumo itakayotoa ni vitu viwili tofauti na Vitz au Passo ya kawaida. Kwa sababu imewekewa kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi kuliko kile kilichokuwepo. Sawa? Kwa hiyo haiwezi kutembea kama mwanzo, inatembea kwa spidi nyingine na nguvu nyingine tofauti. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sasa tukisoma kule mstari kuna ile neno tazama tunaliacha, ile neno tazama. Hicho ni kwamba tunakuwa ndani ya Kristo alafu tunaendelea kutazama ya zamani. Tunatazama kama jana, Tunatazama kama juzi, tunatazama kama kesho kutwa, tunatazama kama vile hatujabadilishwa ndani. Tunatazama kama vile hatuna kitu kingine kipya ndani. Anasema tazama yamekuwa mapya, ya kale yamepita. Tazama yamekuwa mapya. Tumebadilishwa, tumehuishwa. Sawa. Ile Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema hivi: naye alitukomboa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anasema he has translated us. Hakutushift, hakusema kwamba tukashift, alitutranslate. Maana alitubadilisha mfumo. Alibadilisha system za maisha yetu na mfumo wa maisha yetu akubadilisha. Unajua kutranslate kama vile nikiongea Kiingereza afu wewe utete Kiswahili. Nikiongea Kiswahili sasa hizi na wewe unifanyie kwa Kiingereza. Maana kuna namna ya kubadilisha kabisa tukabadilika. Nikiandika Kiswahili, mtu akaamua kubadilisha kitabu kwa Kiswahili kiandike kwa Kiingereza, maandishi yatakuwa hayafanani. Maneno yatakuwa hayafanani. Ni kitu kingine kipya. Hata kama peni ni ile ile ya blue, lakini aina maandishi ni tofauti kabisa. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo na sisi tumebadilishwa, tumefanya kitu kingine kipya. Kwa hiyo ili ufaidike na hilo andiko, lazima ubadilishe kutazama kwako. Sema, anasema tazama ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini tazama yale mapya. Usitazame ya zamani, tazama yale mapya. Zamani nilikuwa najiona siwezi, najiona mnyonge, najiona dhaifu, najiona nina aibu, najiona, yani unajiona ukishabadilishwa umekuwa kipya, hauwezi kutazama kitu chochote kile ambacho ni hasi. Tazama vitu ambavyo ni chanya. Najiona siwezi kufanikiwa, najiona kama vile nataka kufa, najiona wa kushindwa tu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unatazamaje? Ukibadilisha kutazama kwako. Sawa? Tunakumbuka Mithali 27:3. Anasema aona ile Mithali 27 mstari wa 3b anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unatazamaje mambo? Unaonaje mambo? Anasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama, tazama. Kwa tazama ni msisitizo. Sawa? Sawa? Na kwa Kiingereza hajasema neno see. Anasema behold. Sawa? Maana unaangalia mpaka kinaumbika ndani. Mpaka kama tukifikia ile fika mpaka kinajengeka ndani, unakitazama ndani. Yale mapya ndipo yanaanza kujidhihirisha kwako. Sawa? Maana nini? Kuna mfumo wa maisha ya Yesu uliingizwa ndani ya mtu. Sawa? Amen.